Watetezi wa haki za binadamu wamekosoa uamuzi wa mahakama ya rufani ulioharamisha uavyaji mimba, wakisema kuwa umeleta mkanganyiko na hofu miongoni mwa wasichana, wanawake na wahudumu wa afya.
Wamesisitiza kwamba uamuzi huo unaweza kuwazuia baadhi ya wahudumu wa afya kutoa huduma hizo katika visa vya ubakaji, unajisi au pale ambapo maisha ya mwanamke yanapokuwa hatarini.
Pia wameitaka mahakama hiyo kurekebisha uamuzi wake na kudumisha msimamo uliowekwa kwenye katiba kwamba huduma za uavyaji mimba zinapaswa kupatikana kwa wanawake walio katika mazingira yanayohatarisha maisha yao.
Baadhi ya watetezi wa haki za binadamu waliandaa maandamano ya amani leo jijini Nairobi kupinga uamuzi wa mahakama ya rufani uliotolewa tarehe 24 mwezi Aprili mwaka huu uliobainisha kuwa uavyaji mimba si haki ya msingi. Uamuzi huo ulitengua uamuzi wa mwaka 2022 wa Mahakama Kuu ya Malindi ambao ulikuwa umetambua uavyaji mimba kuwa haki ya msingi pamoja na kulinda haki ya wanawake na wasichana kupata huduma hizi muhimu za afya na kuwalinda wahudumu wa afya wanapotoa huduma hizo za uavyaji mimba.
Without that mother, there is no life to that unborn child. So it's unless we protect the life of that mother, it's the only way we can be able to protect our women.
Kundi hilo lilisema kuwa uamuzi huo umeleta mkanganyiko na unaweza kuwanyima wanawake haki ya kupata huduma hizo wakati wa dharura.
There is no medical practitioners and practitioner, and especially at the community level, in the grassroots, in the informal settlement, who will want to risk his life, his career, to attend to a woman maybe who is going to seek for post-abortion services.
Pia wameitaka mahakama ya rufani kudumisha msimamo uliowekwa katika katiba kwamba huduma za uavyaji mimba ni haki ya msingi katika mazingira yanayohatarisha maisha.
All we are trying to do, it's unfair, it's unconstitutional, and we are imploring not only the Kenyan people but also Parliament and all the other actors to ensure that such injustices do not stand.
Aidha, waliwasilisha ombi lao kwa Wizara ya Afya, Wizara ya Jinsia na Bunge la Seneti. Kasi Chanamasha, Darubini.